Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Good morning, mheshimiwa.
Good morning, Melody.
Karibu sana kwenye Jambo Kenya asubuhi nyingine tena.
Asanteni sana, nimefurahi pia kuwa nanyi siku hii ya leo, asubuhi ya leo.
Naam. Senator, nataka nianze tu moja kwa moja na tweet yako ambayo ulitweet, na ilikuwa ni tweet ya Kimombo ama kwa lugha ya Kizungu, ukaandika mambo mengi tu baada ya MCAs kufanikisha ile hoja ama kujaribu kutaka kumbandua Waiguru kutoka kwa uongozi wake wa governorship.
Okay.
Sasa kuna tweet ambayo ulitweet na ukasema iwapo bunge itaamua kusimama naye ama kuna watu ambao wakiweza kusimama naye watasimama naye, kwa hiyo senator haitaweza kufanya chochote. Unamaanisha nini kwa hiyo tweet? Hebu fafanua.
Inamaanisha ya kwamba tangu ile handshake ilipoanza 2018 na ikawa kwamba Kenya haina tena ile umaarufu ama ukakamavu wa uongozi wa upinzani, kumaanisha kwamba bunge siku hizi ijapo Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Raila Odinga wanapokutana na kusema wanataka hivi, imekuwa ni vigumu maseneta kusimama kwa msimamo wao. Unajua ya kwamba sisi wengine tumekuwa tukijaribu kusimamia uhuru wa bunge. Unajua vile kulienda mambo ya Nairobi County, na sisi wengine tuliona kwamba kulikuwa na uvunjaji wa sheria na mengine haya, lakini siku hizi haiwezekani. Ukiona wabunge wa haswa wote wa upinzani, hakuna hata mmoja wao anaweza kutoa swala lolote. Akiambiwa mpige kona hii, wanapiga namna hiyo. Sisi kwa upande wa Jubilee tuko pia haswa tuseme wengi wetu kidogo tuko na msimamo fulani ya kusema lazima tu protect ile uhuru wa bunge, lakini hata msimamo wetu wale nusu yetu ama chini kidogo, kidogo ya nusu yetu ambao wanajiita kieleweke, wakishikana na wale ambao wako kwa upande wa upinzani, wao wanakuwa wengi kwa bunge na wanapitisha chochote wanachohitaji, haswa yale ambayo wanaulizwa na viongozi ya vyama kwamba lazima wapitishe, hata kama ina haifuati mambo ya sheria.
Kwa hiyo unamaanisha bunge la senator halina nguvu yoyote saizi kudumisha maadili?
Halina nguvu yoyote. Wacha nikwambie Melody, na sikudanganyi, na nataka wasikilizaji na Wakenya wasikize, haswa wale wa Kirinyaga kama wako. Kama rais anataka Waiguru aokolewe na kama Raila anataka Waiguru aokolewe, ataokolewa mbio sana. Utaona kwamba ndugu zetu haswa wale wa upinzani kama James Orengo, Mutula Kilonzo, haswa Mutula ametangaza tayari kwamba atakuwa kwa upande wale wataokoa Waiguru. Unajua yule kiongozi wa WIPO, I mean, ule naibu wetu wa WIP wa zamani, mbunge wa Murang'a, ametangaza tayari kwamba lazima tuokoe Waiguru.